Lisa. Wewe. Lisa. Oh. Lisa. We Lisa.
Shida nyumbani, njaa tumboni, riziki ya mbwa miguuni mwake. Kwa macho huoni, maumivu moyoni, sikuwa na namna, lazima nisake do. Baba alikufa hakuacha hata kibanda, hatuna nyumba bado tumepanga, haina mtaji biashara ya kudanga, ila naogopa kifo. Ah, mimi naogopa kifo.
Lisa. Lisa. Huu sio muda kulia mpenzi wangu, sababu hata kama ukilia haisaidii wala haipunguzi wala haiongezi. Hapa tukae tujadili, tujue tunafanyaje. Umenielewa? Hebu niangalie kwanza. Kinakuuliza nini? Kwani una kwanza kupata mimba? Wewe sio wa kwanza na wala wewe hautakuwa wa mwisho. Sawa? Nimekwambia hivi, tujue tunafanya nini. Maana kile mimi unanichanganya au na mimi pia nilie. Tulizane humu ndani kama kuna msiba. Hebu kwanza niambie, hiyo mimba ni ya nani? Sijakwambia ulie, nimekwambia huu mzigo ni wa nani?
Suzi, sijui mimi, sielewi mamangu, sielewi mimba ya nani. Hicho ndio kinachoniumiza mimi, sielewi. Sijui mimba ya Jarufu, sijui mimba ya Mr. D, mimi sijui. Mungu wangu.
Unajua ni waajabu sana Lisa. Asa usipojua atajua nani? Nitajua mimi au atajua nani? Wewe si ndo mama mwenye mtoto huyu? Wewe ndo unatakiwa ujue hii mimba ni ya nani, kwa sababu wewe unajua Jarufu ulitembea naye lini, Mr. D ulitembea naye lini. Sawa?
Mimi sielewi Suzi, wote nilikuwa natembea nao dabodabo kwa mpigo. Sijui mimi nilivyokuwa nawachanganya hivi jamani, kama maharage na viungo. Nawezaje kujua? Sielewi, sielewi mimi sijui. Jarufu wangu mimi jamani.
Lakini huo ni uzembe wako Lisa. Yaani huo ni uzembe wako. Ili janga umelitaka wewe mwenyewe. Mchuma janga hula na wakwao Lisa. Mimi nimetembea na wanaume mara 100 uliotembea nao wewe. Haya, inakuja wewe ukakosa kujua alokutia mimba. Na kingine, mbona mimi sijabeba mimba? Kinga ulikuwa uzioni? Kwani hizo kinga kwenye magesi zimewekwa za kazi gani? Si za kutumia.
Suzi, we uelewi. Suzi, mimi Jarufu mwanaume wangu nampenda mimi yule, nataka awe mume wangu, siwezi kutumia naye kinga, nawezaje?
Ah?
Wewe Mr. D hataki kusikia, anakwambia yeye hawezi kula pipi na maganda yake.
Washa we. Kwa hiyo alivyokuambia hawezi kula pipi na maganda, ukampa tuputupu. Na Jarufu kwa kuwa unampenda, ukamchanuliwa mwanamke. Hujataka hata kuvaa kinga. Haya, pambana nalo sasa.
Mungu, Mungu jamani, ilipigwa hapana.
Usimshirikishe Mungu. Lisa, usimshirikishe Mungu. Haya ni makosa yako mwenyewe. Kwani Mungu ndiye alikwambia ufanye bila kinga? Si ni upuuzi wako mwenyewe? Eh? Ni upuuzi wako wewe na mabwana zako. Kwa hiyo usimsingizie Mungu. Tena katika ufusika wako usiingize masuala ya dini. Tusije tukapigwa laana hapa tukafa bure.
Suzi, sasa mimi nafanyaje mama yangu? Nafanyaje? Nampa nani mzigo?
Hapa shoga yangu mimi, kwa ushauri wangu mimi, hapa hakuna cha kufanya. Hapa ni kuitoa hiyo mimba. Upo? No way. Ni kutoa hiyo mimba, tuikurupue hapo, mambo mengine yaendelee.
Kwa sababu huo mzigo utakomesha mambo yetu. Kwa sababu kwenye biashara yetu huwezi kuwa na tumbo, watu hawatakutaka. Aya, na kitumbo chako atakutaka nani? Biashara itasimama, itabidi
Wewe unajisikia unachokiongea wewe?
Nasikia ndio. Sasa nisisikie vipi wakati naongea mimi mwenyewe? Au unataka ufanyeje? Unataka uzae? Eh? Mtoto mdogo mno, mtoto bado mbichi. Unataka ujitie mzigo sasa hivi kulelea kunuka maziwa. Wewe vipi? Acha ushamba babu, toa mimba hiyo mambo yaendelee.
Mbona nimekuacha katika hali sio nzuri sana? Alafu nipigia tena simu ghafla nikuje hapa. Una shida gani kinachoendelea? Lisa, hebu niambie tafadhali. Nafikiri mimi nitaota au? Una nini? Umeenda hospitali? Kweli umeenda au unatikisa kichwa tu?
Nimeenda ndio.
Kama hujaenda twende wote sasa hivi.
Nimeenda.
Sawa, kinaendelea nini huko hospitali? Naomba niambie.
Mi
Niambie tu, kwani kama kuumwa kila mtu anaumwa, sawa? Na wewe nimeshaahidi uwe kwenye shida, iwe kwenye raha, nitakuwa pamoja na wewe. Shida yako nini sasa? Niambie.
Daktari ameniambia nina mimba.
Kweli?
Ndiyo, nina ujauzito wa mwezi mmoja.
Wow! Wewe Lisa wewe. Wewe Lisa wewe. Kweli?
Ndiyo.
Kweli kipenzi? Wow! Yaani hata siamini yani. Njoo, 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 please. Njoo. Nakwenda kwa baba. Baba, baba, nakwenda kuwa baba, nakwenda kuwa baba, nakwenda kuwa baba. Wow! Asante sana Lisa. Hakika nitakupenda daima. Wewe ndio mwanamke wa ndoto yangu. Wewe ndio mwanamke wa maisha yangu yote. I love you Lisa.
Before I meet you, before I meet you, kabla sijakutana nawe, before I meet you.
I love you.
Nakupenda pia.
Shida nyumbani, njaa tumboni, riziki ya mbwa miguuni mwake.
Aisee, umependeza leo.
Kwa macho
Yaani kwa jinsi ulivyokuwa umependeza hivi. Sio tena uniambie tu tunataka kiwanja kile kile. Sasa hivi unahitaji kiwanja kipya. Sasa niambie malkia wangu, unataka nikupeleke kwenye kiwanja gani?
Mr. D, mimi sijakuita hapa ili tutoke. Kuna jambo la muhimu sana nahitaji kukuambia.
Wewe funguka malkia wangu. Unajua, yani wewe ndio nakuamini na wewe ndio malkia wangu uliyeniweka hapa mjini. Yaani naonekana vile kama mfalme. Yaani mimi kuwa na wewe, yani mimi ni mfalme tosha. Niambie malkia wangu. Na lolote utakalolisema kwangu ni amri.
Nashukuru.
Msubiri.
Mr. D, naomba unisikilize kwa makini sana na unielewe hiki nitakachokiongea. Kuanzia sasa hivi sihitaji mahusiano yoyote na wewe,
Lisa. Nimekosea wapi mama? Hebu niambie, mbona unachukua tu maamuzi haraka haraka kiasi hicho? Niambie umekosea hapa Mr. D, lakini sio kusema unakatisha tu mahusiano ya nani ya haraka haraka. Pesa. Hebu niambie nimekosea wapi?
wala hata hujanikosea.
Ni maamuzi yangu tu mwenyewe. Mr. D, unajua wewe ni kama baba yangu. Ni shida tu na tamaa ndio zilikuwa zinaniendesha. Lakini kwa sasa nimeshajitambua. Nimeamua kutoka na kuacha hivyo vitu vyote vya kipuuzi. Hivyo sina budi kukwambia sahau kuanzia sasa kama Lisa alikuwa mwanamke wako.
Lisa, utani mwingine sio mzuri. Au labda kuna kijana ambaye labda anakuzuzua. Na endapo kama kuna kijana anakuzuzua, amini kuwa umempoteza. Mimi siwezi kushindwa na uoga sikubali kushindwa, na ninajua kupenda kuacha siwezi.
Hivi wewe huoni hata aibu? Unajisikia kweli unachokiongea Mr. D? Mimi sio lika lako. Alafu usijisahau mimi wewe sio mume wangu. Tulikuwa tunafanya biashara tu.
Lisa, kumbuka nilichokwambia. Kumbuka kauli zangu za mwanzo jinsi nilivyokuwa nakwambia, na tulikuwa tunaelewana kabisa na tunapatana. Sasa inakuwaje leo unaanza kunigeuka Lisa?
Zinabadilika siku, tarehe, majira, sembuse mimi. Nimeshajitambua Mr. D. Nimeshachoka kutumiwa tu. Kwa hiyo wewe fanya maisha yako na mimi nifanye maisha yangu.
Lisa mpenzi, naomba unisikilize. Mimi niko tayari kuacha kila kitu, lakini wewe nikufanye wewe wa thamani zaidi zaidi na zaidi, na nitakupa kila kitu ambacho unakihitaji. Lisa, naomba tu unipende, uendelee tu kunipenda mpenzi wangu.
Hata mimi pia nipo tayari kuacha kila kitu kuhakikisha unaondoka kwenye maisha yangu. Kwaheri.
Lisa, Lisa. Kama nilivyokuambia, rafiki yako amenichanganya sana na hata sijui ni sababu gani. Mimi nampenda sana rafiki yako, yaani niko tayari kufanya chochote kwa ajili yake. Alafu kama ingekuwa labda nimekosea au nina makosa, si angeniambia? Lakini nimejaribu kumwomba msamaha, lakini hakukubaliana nao. Najua wewe unafahamu vitu vingi ambavyo waga mnaongea na Lisa. Hebu niambie labda kama kuna chochote niweze kufahamu.
Pole Mr. D. Ila kama unavyojua hapa mjini hamna cha bure. Kwa hiyo toa kitu upate kitu. So we ni mtu mzima, jiongeze hapa namaanisha nini?
Mimi najua unataka pesa. Kama jinsi unavyojua mimi pesa kwangu sio tatizo. Mimi tatizo langu ni kutaka tu kujua Lisa labda ana mipango gani na mimi.
Okay Mr. D, kama umeshajua acha maneno mengi, fanya vitendo. Toa hiyo pesa basi.
Sina keshi.
Mr. D, usiniletee mambo mengi. Namba yangu napokea pesa. Tuma pesa nikupe unachotaka.
Okay.
Nakupendea hapo tu Mr. D. Yaani hauna baya. Asa hapa kila kitu nitakwambia, yaani nitababonya kama nimelishwa usembe. Mr. D, Lisa ana mimba.
Eh?
Lisa ana mimba. Tena na 99% ile mimba ni ya kwako.
We.
Tena amenithibitishia mwenyewe ile mimba ni ya kwako. Ila hakutaka ujue.
Mimi?
Ndio.
Ya kwangu mimi?
Tena na 99%.
Sasa kama swala lilikuwa ni mimba, si angeniambia tu.
Sijui mwenyewe alikuwa anamaanisha nini kukuficha. Maana mimi nilimshauri sana kuambia lakini hakutaka kunielewa. Sasa sijajua point yake ilikuwa ni nini. Labda ameona aibu kwa kuwa amebeba mimba ya mzee kama wewe.
Uzee wapi bwana? Mimi naitwa kijana wa zamani.
Mr. D, acha maneno yako mengi. Kilichonileta hapa na hisi tushamaliza. Kama una huduma nyingine unahitaji, Unaweza ukaniambia, nipo kwa ajili yako.
Unaweza kwenda. Asante kwa taarifa.
If you need me, call me anytime. Yule kashakuwa mma kijacho. Kuna baadhi ya majukumu hataweza kuyatimiza. Kwa hiyo kwa sasa uwanja ni wa kwangu. Bye.
Natamani siku zote katika maisha yangu familia yetu ina furaha kama hivi. Tuendeleze furaha hii iwe maradufu na maradufu zaidi na zaidi na hapa. Baba na mama, kuna jambo leo nataka kushare na nyinyi. Na jambo hili zuri sana katika familia yetu. Kutokana na maisha yalivyokwenda na umri kidogo umesogea, kama tulivyoongea baba mwanzoni, kwa kijana wako tayari nishapata mchumba. Kwa hiyo natarajia kesho iwe siku rasmi ya kumleta hapa ndani kumtambulisha.
Safi sana.
Mm.
Ni jambo jema, jambo jema. Na nataka siku moja hivi karibuni tu, siku na tarehe ambayo sio na jina, katika kanisa kubwa mbele ya kasisi
Mm.
unaitwa Jarufu Daniel. Sasa siku yenyewe hakuna sijui Mr. D, ni Jarufu Daniel. Unauliza umekubali kumuoa fulani bin fulani fulani?
Eh.
Basi mimi kilo yaani baridi. Alafu unajua umeshajua kwa mimi tayari babako umri unazidi kwenda.
Mm.
Na unajua nakaribia kuwa mzee sasa hivi.
Kabisa baba.
Kwa hiyo na mimi sasa hivi natarajia nipate mkwe.
Na ndio maana nataka jambo hili liwe la haraka zaidi. Kwa hiyo kesho andaeni hapa kila kitu kumsubiria mgeni. Natumai hakuna kati yenu hata mmoja anaweza kampinga huyo mgeni atakayekuja kesho. Pota ndani.
Mimi kwanza nataka nimuone huyo mgeni. Mimi sina neno kakaangu.
Mm.
Ya kuandaa vipo vingi sana endapo nikimuona na nikampenda.
Na mabuibui yote yatoe yale. Sitaki kuyaona. Kaza kuabishana mkani. Yule anatoa macho ndio utakuta ni buyu zile tembea tembea. Ah, sitaki hiyo.
Hiyo ndoa shaka.
Unajua nini mwanangu?
Mm.
Unajua toka siku ile siku ya kwanza uliponipa taarifa, mimi nikawa najiandaa. Sasa hivi kama asilimia 99 hivi ya maandalizi nishafanya. Kwa mimi nasubiri 100 nitakapokuwa nimemwona mkwe wangu.
Basi sawa. Hiyo limeisha. Ndugu wangu nakutegemea sana siku ya kesho. Baba, acha basi mimi niwaache.
Yes.
Kuna mahali kidogo nielekee, ila ujio na dhumuni tayari lishafika. Kwa hiyo nawategemea sana nyinyi. Hakuna mwingine zaidi ya nyinyi.
Sawa, mimi nakutakia kila la heri na ninaunga mkono kwa 200%.
Sawa mzee.
Ni muda gani mnakuja?
Sijajua lakini kaa tayari kuanzia asubuhi. Muda wote tutaingia. Sawa.
Mtanipigia simu.
Take care.
Shakuza. Kidume changu hicho. Haya. Si unamwona kakako?
Nimemwona baba.
Lakini nawe usikimbilie kuolewa haraka haraka. Subiri mpaka nawe umri utakapokuwa umefika kwa ajili ya kuolewa. Sasa hivi fuata elimu kwanza.
Mimi baba nakoma na kitabu. Wakati wangu utafika tu.
Ya, unajua kila jambo linaenda na wakati.
Inshallah.
Kabla sijakutana nawe, before I meet you.
Bali kufaa kuwacha kibanda, hatuna nyumba bado tumepanga, haihitaji biashara.
Nini kimekuleta hapa we mzee? Mimi na tumeshamalizana.
Lisa, nimekuja kutoa shukrani.
Shukrani za kuachwa au?
Hapana. Unajua katika umri kama huu sikutegemea kama ungenipatia surprise. Hizi ni zawadi zako. Kuna zawadi yako na pia zawadi za mtoto.
Mtoto?
Lisa, usishangae. Mimi kila kitu nakifahamu. Suzi hajanificha kitu chochote kile. Nisikie Lisa. Mimi sipendi unifiche na wala sipendi uendelee kunificha. Fahamu kabisa kuwa mimi bado nakupenda. Tena nakupenda tu sana. Na nafurahi kwanza umeniheshimisha. Sikutegemea kwa umri kama huu ningepata mtoto. Sasa hivi nataka kupata mtoto wa uzeeni. Na karibia kuitwa baba sasa. Asante sana Lisa.
Kwani unaongelea nini Mr. D? Mimi sikuelewi. Mtoto na mimi vinahusiana nini?
Namaanisha hivi. Naongelea ujio mpya wa mtoto wetu.
Mtoto yupi? Mimi sina mtoto na wewe.
Lisa, una ujauzito wangu. Kwa hiyo kuwa tayari kuitwa mama na mimi baba. Japo umri wangu sasa hivi ni mkubwa, lakini ndio hivyo ishatokea. Na kuahidi kukufanyia mambo mengi katika maisha yako. Pokea hii zawadi. Nafanya haya yote kwa sababu nakupenda. Nitafanya kila kitu kwako kwa sababu umenipatia zawadi ambayo sikutegemea kuipata tena maishani mwangu. Nikutakia usiku mwema.
Lisa, nyumbani mimi tayari nishapa taarifa kuhusu swala lako na kila kitu ameshaandaa na kungojea wewe tu.
Nimefurahi sana. Hata mwenyewe nimeshafanya maandalizi. Kwa hiyo nasubiri pakuche tu nikapaone ukweni.
Soon, muda si mrefu, bado masaa machache. Natumaini vilikuwa utafurahia sana kwa jinsi ulivyokuwa mrembo. Itakuwa kama surprise kwao.
Hatimaye baada ya kunipiga danadana kwa muda mrefu.
Hamna, kila kitu kinaenda kwa mipango. Sawa, one by one, hatua baada ya hatua. Ukienda haraka haraka unaweza kaanguka bure alafu kafikia chali.
Sawa, mimi sina neno mume wangu, ila kuna kitu nataka nikuombe.
Nini tena iko?
Nataka nitoke out kidogo sasa hivi.
Hapana. Leo hatuwezi kwenda out.
Baby, mimi si kwamba nataka nikanywe pombe. Nataka tu tukapate dina pamoja.
Sikia mpenzi wangu. Wewe inabidi uende nyumbani ukapumzike. Unajua kuna kiumbe changu hapo. Hakitakiwi kupata na shida aina yoyote ile. Sawa, wala misukosuko ya aina yoyote yale. Huwa inabidi sasa hivi atunzwe, alindwe na pia aheshimiwe. Unajua mheshimiwa ajayo. Eh? Basi twende sehemu hivi. Nikapate chakula afu urudi nyumbani.
Hata unibembelezi.
Kama umekasirika, mbona unibembeleza? Ah, basi njoo nibembeleze. Njoo basi.
Sitaki bana.
Yaani kwa mideko wewe, yaani kama maisha mashauzi. Njoo basi kipenzi.
Kipenzi, sawa? Twende sehemu moja hivi ni nzuri hiyo ambayo mwenyewe pia utaifurahia. Lakini hatuli pale. Tunanunua chakula, unakuja nyumbani unakaa unatulia kimya unakula ndani. Sawa baby?
Sawa.
Nafurahia sana tabasamu lako. Na tabasamu nzuri wewe.
Toka bana, sasa sababu yako unanibeba hapo mpaka hapo hiyo sehemu unanipeleka.
Hilo tu? Ah, kwangu mimi dogo.
Bebe.
Nikubebe vipi? Hivi kama mtoto mdogo au kwa mgongoni?
Bebe mgongoni, bebe mgongoni.
Mgongoni? Hapana bana. Wow, Mrs. Jaruf.
Umeanza.
Umependeza sana kipenzi changu. Nani kakupamba namna hii?
Mi mwenyewe.
Ah, basi unastahili sifa ya kila aina.
Asante. Nimetuliza akili. Si unajua siku ya kwenda ukweni leo.
Ah, basi. Ingia hapo.
Ah, mimi naogopa kifo. Before I meet you, before I meet you, kabla sijakutana nawe. Before I meet you, before I meet you, before I meet you, kabla sijakutana nawe. Before I meet you.
Karibuni.
Asante. Karibu. Karibu nyumbani. Jisikie kabisa uko nyumbani. Kuwa huru kabisa.
Hii sehemu mbona kama naijua. Mungu wangu, kinataka kunikuta nini?
Lisa.
Ah, asante, asante, nimeshakaribia.
Vipi dogo?
Safi.
Uko poa kabisa?
I'm good.
Mm? Baba yuko wapi?
Ameingia chumbani mara moja. Amesema ukifika nimuite.
Basi mwite.
Daddy! Daddy!
Oh. Ah, karibuni wanangu.
Before I meet you, before I meet you, kabla sijakutana nawe. Before I meet you, before I meet you, before I meet you, kabla sijakutana nawe. Before I meet you. Shida nyumbani, njaa tumboni, riziki ya mbwa miguuni mwake. Kwa macho huoni, maumivu moyoni, sikuwa na namna, lazima nisake do. Baba alikufa hakuacha hata kibanda, hatuna nyumba bado tumepanga, haina mtaji biashara ya kudanga, ila naogopa kifo. Ah, mimi naogopa kifo. Before I meet you, before I meet you, kabla sijakutana nawe. Before I meet you, before I meet you, before I meet you, kabla sijakutana nawe.